From Kajiado County, let's take you to Kiambu County, where a domestic dispute turned tragic in Kiganjo Estate in Thika, Kiambu County, after a man attacked his wife and their two young sons with an acid that claimed their lives. The accidents, or that the victims died while undergoing treatment at Thika Level 5 Hospital. The man then turned the killer acid to himself, ending his life too.
Martin Kamau is reported to have attacked his wife, Phyllis Wambui, and their two sons on Friday night following a domestic disagreement.
Nilipata kama mama amelazwa, mtoto amelazwa wakiwa wamechomeka. By the time nilikaa kaa nikaona na yeye bwana ametolewa kwa nyumba akiwa amebebwa na shuka, akiwa pia yeye amechomeka sana.
We can co-parent as parents, eh? Mahali mtakosana, you can always fall out of love. Venye mlipendana, Mungu aliwakutanisha pamoja, mkiachana pia mwachane tu na hiyo upendo and do co-parenting. Hakuna haja ya kuuana.
According to family members, the incident is believed to have stemmed from a long-standing domestic dispute. Thika West Sub-County Police Commander John Kimanthi confirmed the incident.
Kulikuwa na maafa ambayo ilitokea ambayo ilisababishwa na Martin Kamau na familia yake, ambapo Kamau ndiye mwenye hiyo boma, mwenye miaka 34, ambaye walikuwa na mzozo na bibi yake.
Elsewhere, a family from Nyabisia village in Nyamache sub-county, Bobasi constituency, is seeking justice after their kin, a second-year Kenyatta University student, was murdered.
Kifo chake kimetukwaza sana. Ilikuwa on Tuesday, mahali tunakaa pale Magena, tulipata habari kwamba kijana yetu ameuawa.
Sami Nyambega, 20, was last seen at Magena Market when he picked up a customer on a motorbike. His body was later found at Kebuko in Nyamache Market.
Umizwa sana na hili jambo. Ni kitu ambacho hatungeweza kutarajia kinaweza kufanyika katika familia yetu. Najiuliza maswali, huyu mtu ambaye alikosewa, jamani, hata kama ni kosa alifanya, si angekuja atuambie sisi kama familia tujue namna ya kufanya.
The deceased body was taken to Nyamache District Hospital mortuary, awaiting postmortem.